Indians, Kenyans. I'm now off to Port Police.
Video hii ya mwanagenzi ndio ilizua kuzuka kwake mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kwa madaha baada ya kuingia mafichoni kwa siku mbili moja kwa moja akielekea hadi kituo cha polisi cha bandari kujisalimisha
Tuko sawa tu, tuko sawa. I'm now off. I'm now off. See you guys later.
na kisha kuandikisha taarifa kama alivyotakiwa na mahakama ya Mombasa Ijumaa.
Kule hakukuwa na story. Tulikuwa tunajitayarisha na mambo ya kesho, kwa sababu kila mtu anajua kwamba mimi kesho ama koti ilitoa directives za kwamba kesho nitokelezee kotini. Kwa hivyo tulikuwa tumekuja kupanga, taratibu zote zimefuatwa. We are ready for tomorrow.
Jumwa anakabiliwa na tuhuma za ufisadi wa shilingi milioni 57 katika utumizi mbaya wa pesa za hazina za ustawishaji maendeleo eneo bunge la Malindi. Wenzake sita wakiwemo maafisa wa CDF eneo bunge hilo walifikishwa mahakamani Ijumaa.
Kuogopa kushikwa? As in, kwa nini niogope kushikwa? Kama nimefanya kosa nahitaji kushikwa, mimi ni Mkenya kama kawaida, sheria inalinda kila mmoja, na sheria lazima ni msumeno, inakata kwa waheshimiwa, kwa wale ambao si waheshimiwa, sisi wote ni Wakenya.
Na kufuatia agizo la kumtaka kujiwasilisha kituo cha bandari kabla ya hapo kesho, Jumwa leo amefika kituoni ambapo kwa dakika 45 hivi na akiwa pamoja na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar na mbunge wa Nyali Mohamed Ali pamoja na mawakili wake walisalia katika kituo hicho cha bandari. Maafisa wa polisi Ijumaa walidai kuwa Aisha alikuwa mjini Malindi mnamo saa 6 Ijumaa, ila sasa mbunge huyu anadai kuwa hakuna aliyemtafuta, ila kupitia mawakili wake alipokea mwelekeo kuwa ajiwasilishe katika kituo cha bandari kabla ya kufika mbele ya hakimu mkazi Edna Nyaloti hapo kesho.
Mimi sidhani kama kuna mtu amenitafuta because simu yangu ilikuwa iko wazi. Nilikuwa Nairobi, sijakuwa Tanzania wala Uganda, nimekuwa Kenya, nimekuja hapa jana usiku. Kwa hivyo sijasikia habari za kwamba mimi natafutwa.
Mbunge huyu anatarajiwa mahakamani hapo kesho kusomewa mashtaka kwa tuhuma za ufisadi katika eneo bunge lake. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.